Uchaguzi ushaisha na unajua sisi wote ni wana CCM. Kwa kelele, vurugu zote zilikuwa za wana CCM. Sasa hivi uelekeo ni kwenye namna ya kuweza kuendelea kukijenga chama chetu cha Mapinduzi ili kuweza kupata ushindi mkubwa katika mkoa wa Kigoma. Na uchaguzi wa maoni ya wajumbe wamemaliza. Basi mchakato bado unaendelea, bado mchakato, sifikiri ndio wamemaliza, mchakato bado unaendelea, kuna ngazi na ngazi mpaka mwisho atakayepatikana mtu mmoja ambaye atakuja kuwakilisha, atapeperusha bendera ya chama chetu cha Mapinduzi hapa Kigoma mjini. Kwa hiyo for me ni sawa tu kile kilichotokea, nimepitwa kwa kura 88. Kwanza ni mpya kwenye chama, nimetokea upinzani, nimeingia kwenye chama, ni mpya. Kwa hiyo yani wajumbe kwa kweli wamenishangaza sana, wamenipa kura ambazo kiuhalisia hata kama nilikuwa na mpinzani wangu, yeye mwenyewe atakuwa ameshtuka sana kuona huyu mtu kweli ana mwezi mmoja na nusu tu au miwili kwenye chama anaenda kupata kura ambazo zinakwenda kulingana na mimi kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ukipiga kwa asilimia pale amenizidi asilimia 1 ya kura. Umeona bana, asilimia 42 kwa asilimia 41. Kura 2168 kwa kura 2080. So cha msingi na cha muhimu kwa sasa hivi focus ni kukijenga Chama cha Mapinduzi ili tusipasuke hapa Kigoma mjini na tukajikuta tunapoteza hili jimbo. Umeelewa? Ni kujenga, na nawashauri na kuwasihi wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi Kigoma mjini pamoja na wananchi wote wa Kigoma mjini wawe watulivu, wasitengeneze kitu chochote ambacho kinaweza pia mimi mwenyewe kikaniharibia, kama vurugu na vitu vingine ambavyo havifai. Wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tukiache chama kifanye shughuli yake ambayo inastahili.